Na matatizo kila kukicha, mara kwa mara matukio ya kutisha, nachanganyikiwa, nachanganyikiwa.
Mdoli, amka basi Mdoli. Mdoli amka. Amka. Mdoli. Mdoli.
Ama kuna mali ambapo nimekosea, naona kama adhabu mimi ndo napewa, nachanganyikiwa, nachanganyikiwa.
Afadhali. Afadhali mmekuja. Jamani Mdoli.
Hapana, anapumua. Tumweshe hospitali tu. Pacha, tumpeleke hospitali.
Remi, nilikuwa natafuta soksi zangu zile fupi za rangi ya ugoro. Wala sizioni, sijui nimeziweka wapi.
Za asubuhi kipenzi changu.
Oh! Imagine, nilisahau kabisa kwamba tangu asubuhi sijakutia machoni malikia wangu. Ehe. Hebu kwanza niambie. Mbona leo umeamka mapema sana? Kuna nini tena?
Kwamba ilitakiwa nilale mpaka muda huu. Mwanamke mazingira, mume wangu. Ndio maana nimeamka mapema. Nilikuwa nahakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Na hata hivyo nimekufulia hizo soksi zako unazozitafuta. Ziko kwenye kamba tena ni mbichi. Emu acha bana. Mbona niangalia hivyo?
Njoo hapa mama. Come to my bed. Leo nitawahi kurudi. Nataka nikupeleke sehemu moja nzuri na wewe ukaenjoy mpenzi wangu.
Yaani mpaka nimeanza kuhisi utachelewa kurudi mume wangu.
Hapana. Nakuahidi nitawahi kurudi. Ila kwa sasa naomba kunichukulia vitu vyangu pale ndani pamoja na begi. Maana nikiendelea kukaa na wewe hapa nitakuwa sitoenda kazini.
Okay. Sasa kabla hujaenda huko kazini mume wangu, nimekuandalia kifungua kinywa hicho hapo. Kwa hiyo ukae, ule, alafu uende huko kazini kwako.
Nitake nini tena kingine rasa mimi jamani?
Baba!
Neema, kuna nini?
Kuna nini?
Hapa ni wapi? Na nyinyi ni kina nani?
No, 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 no. Yeah.
Baba, baba, mdoli, mpo wapi?
Neema, tulia binti yangu, tulia mama, eh? Tulia.
Niache, niachie, nipeleke kwa baba yangu, nipeleke.
Neema binti yangu, tulia basi mama.
Mimi sio Neema, mimi ni Karobo. Namtaka babangu, namtaka baba.
Nafikiri kumbukumbu zake zimerejea.
Bado kumbukumbu zake hazijarejea. Yule bado ni Neema wetu, mume wangu.
Hawezi kupindisha ukweli, mke wangu. Kumbuka hata jina la Neema halitambui tena, anajitambua jina la Karobo. Mke wangu, kitu sahihi kwa sasa ni kuwasiliana na daktari ili atuambie nini cha kufanya kwa sasa. Na kama ni kweli kumbukumbu zake zimerejea, tuwasiliane na wazazi wake ili Karobo arudi kwenye familia yake. Mke wangu.
Usinifanyie hivyo mume wangu. Please. Yaani fanya chochote kile. Neema bakie.
Oh. Hakuna kitu chochote cha kufanya mke wangu zaidi ya kumrudisha huyo mtoto kwa baba yake na mama yake. Sawa?
Baba, kwa sasa tumeshakuwa maarufu. Watu wanatufahamu sana. Ni kweli tumeshakuwa maarufu. Kwa nini tusiende kuwatembelea mashabiki zetu?
Ni kweli watoto zangu wanatamani kuwaona mashabiki zao, lakini sisi tuna swali. Nyie wafanyabiashara, kwani sisi hamtuoni? Mnatangaza biashara zenu na kina nani? Tangaza biashara yako na sisi. Sisi tunafanya matangazo ya kila aina. Namna ya kutupata, tutafute katika namba hizi hapa. Kuna hii namba mwisho 18, hiyo unatupata kwa njia ya WhatsApp. Na hii namba mwisho 05 utatupata kwa njia ya kawaida. Lakini nikushauri tupigie, tutafute katika njia ya WhatsApp, kwa sababu ukitupigia kawaida muda mwingi tunakuwa location, tunashuti movie mnazozitazama.
Tangaza biashara yako na sisi leo.
Tangaza biashara yako na sisi leo.
Leo.
Kinachokuchekesha?
Sasa naelewa kwa nini wanaume zako wote unawavuta kwa dawa.
Unamaanisha nini? Alafu iwe mwanzo na mwisho leo kunizoea, sawa?
Na nisije nikakuona unakuja nyumbani kwangu, na wala nisione unanisumbua kwenye simu.
Sonia bwana, ili tulilolifanya mimi na wewe hapa ni agano, au kwa lugha nzuri, acha niseme pia ni kificha siri. Mimi kama mficha siri nina haki zote na nina imani kuwa siku nikikuhitaji tena nitakupata muda na wakati wowote.
Una kichaa wewe au? Sikiliza, mimi na wewe tumemalizana hapa. Wewe mwenyewe ulishaniahidi tukimaliza hiki utanifichia siri yangu. Sasa unataka nini tena kutoka kwangu? Na ulisema kabisa hutomwambia mume wangu. Sasa basi, naomba kila mtu abaki katika ahadi zake. Sihitaji tusumbuane.
Nina uwezo wa kupangua muda na wakati wowote ule. Kwa kuwa Madevu ni mtu wangu wa karibu sana, nina uwezo wa kumwambia ukweli wote kwa wewe ndiye umemloga. Na sio hivyo tu, nina uwezo wa kutengua kifungo nilichomfunga Madevu ili akupende wewe. Nikutakia siku njema Sonia, mama mlogaji.
Kaka, mbona unachukua vidonge vya aina tofauti tofauti? Una shida yoyote? Niambie, maana hali yako inasikitisha kidogo.
Hapana, hakuna shida yoyote. Sema naishi na familia kubwa, kuna ugonjwa wa ghafla tu umetokea nyumbani, na hivi vidonge naona kama ndo suluhisho. Wewe nihudumie tu niondoke, binafsi sina shida yoyote.
Ah, haya sawa.
Asante.
Karibu.
Sonia,
Babe, mume wangu.
afu nilitaka kusahau kitu kimoja.
Kitu gani hicho baby?
Jana nilienda hivi kukutana na mwanasheria wangu na nikaongea naye kuhusu swala la ndoa yetu na kila kitu kikaenda sawa. Lakini sasa amesema kwamba ili mimi na wewe tuoane, ndoa yetu iwe na mashiko, lazima wewe upate talaka kutoka kwa mume wako wa zamani.
Vipi? Kuna shida bana?
Naona mambo yanaanza kuwa serious sasa. Lazima nihakikishe kuwa napata talaka kutoka kwa baba Karobo. Siwezi kuchelewa kuwa mke halali wa tajiri kwa sasa. Lazima mwaka huu nihakikishe watu wananiita rich aunt.
Umenielewa lakini?
Nimekuelewa mume wangu. Nitafanya hivyo kwa sababu siwezi kuendelea kusubiri kuwa halali yako.
Nakupenda sana.
Kupenda pia.
Haya, wapi nawe sasa hivi?
Natoka kidogo tu hapo mama yangu. Kuna kitu naenda kuchukua kwa Jason. Then ninarudi muda sio mrefu.
Nilikwambia uchote maji, umeyachota?
Ah mama, nikirudi nitachota, ngoja niwahi kidogo, chapu tu.
Acha ujinga wako wewe. Nenda kajaze maji, afu ndo uondoke ukazurule. Unajua ndani hakuna hata maji, yakikatika tutakosa hata maji ya kunywa. Fanya haraka kachote maji kwanza, ndo uanzishe hizo safari zako.
Mama.
Lakini mama nini? Uvivu tu.
Kwa nini wapi nakosea? Maana mbona kila siku shida tu zinanielemea hadi nakosa amani. Niliyemtegemea aliyekuwa msaada kwangu ndo kashapotea, simuoni nyumbani. Sijui kama uliko ni mzima, binti yangu mie, nimekuwa wa kujiliza, sijui wapi nianzie, lakini mbona baba yako mi mzima, wai unikimbie? Usiku silali, dhoofu hali, natamani nikusikie. Si tulikuwa tunalia wote ukiomba nipone, ili mradi we uje usome. Nini kilichokukumba mwanangu nione, au napenda babako sonone? E Mola, basi na mimi naomba nione, ama sistahili furaha tatone, basi bora nife kuliko nibaki nione, kwa binti yangu itafanya inichome.
Baba, baba.
Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Haikuwa rahisi na sikuwa sawa tangu pale ulipopotea. Nilikuwa na kesha kutwa nikiwaza, sijui lini utarejea. Maumivu, majuto yalinitawala, najua mimi ndo nilokosea. Penda bila kukutuma binti yangu, yale yote singetokea. Ila nashukuru uko salama, Furaha yangu kukuona mzima, nilikumisi sana na sikuchoka kukutaja kwa kinywa. Asante na Maulana, bila ya wewe hakuna uzima. Mdoli, asante sana kwa kutupambania kwa kina. Furaha yangu imerejea, niliyokuwa nangojea. Na kama kusoma shule utarejea, baba yako nimepona na ninatembea. Nakupenda binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu.